Mbalimbali wana praise mliotangulia katika huduma, Mungu awabariki. Lakini pia ninamshukuru mchungaji wetu kiongozi pamoja na viongozi wengine kuona kwamba nastahili kuwepo leo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wetu kwa wale mnaoandika unasema, pasipo Mungu na nguvu zake sisi wenyewe hatutoshi kujisimamia ipasavyo. Pasipo Mungu na nguvu zake sisi wenyewe hatutoshi kujisimamia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Edward niliyoko hapa pamoja na wachungaji walioko hapa, bila Mungu na nguvu zake hatutoshi. Mama yetu Mama Mchungaji Shija pamoja na mama watumishi wengine walioko hapa, bila Mungu na nguvu zake hawatoshi kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo kama mama wachungaji. Wana praise mlioko hapa, bila Mungu na nguvu zake hamtoshi kuifanya kazi ya praise. Waimbaji mlioko hapa, ninawakumbusha ya kwamba bila Mungu na nguvu zake hamtoshi kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo. Mashemasi mlioko hapa, bila Mungu na nguvu zake hamtoshi kufanya kazi ya ushemasi ipasavyo. Mungu peke yake ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetufanya tutoshe. Mungu peke yake ndiye anayekufanya wewe mshirika na Mkristo wa kanisa la Yerusalemu uweze kukaa ipasavyo na uweze kukaa kama Mkristo uliokombolewa kwa thamani kubwa. Kwa sababu hiyo, Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu. Urafiki wetu na Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu. Nguvu za Mungu ni za muhimu katika maisha yetu. Tukimkosa Mungu, tukizikosa nguvu za Mungu, tunabaki ni watupu. Nataka tupite katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kwa wale mnaoandika andika, kwa mtu yoyote akimkosa Mungu na nguvu zake, yeye mwenyewe hatoshi kujisimamia ipasavyo. Kwa mtu yoyote akimkosa Mungu na nguvu zake, yeye mwenyewe hatoshi kujisimamia ipasavyo. Wako Wakristo wengi leo tunao makanisani wanaitwa ni Wakristo, lakini kwa sababu wamemkosa Mungu, Chanzo alimkosa Mungu, akakosa nguvu ya Mungu. Leo maisha ya yule baba ni huruma. Wakafika mahali mali zikafilisika, wakaachana na mke wake. Baba yule jana nakutana naye, ananiambia, Edward, ninaomba nisaidie shilingi 1000. Mtu aliyekuwa na nyumba za kutosha, mtu aliyekuwa na pesa za kutosha, mtu aliyeelekea kanisani, lakini akifika mahali akamwacha Mungu, akakosa nguvu ya Mungu, maroho yakaingia, yalipoingia yakamharibu, yakaharibu mali, yakaharibu ndoa, yakaharibu kila kitu. Leo kinachoweza kutuweka tukawa salama, kinachoweza kukuweka mtu binafsi ukawa salama unapotembea kwenye biashara, unapotembea sokoni, unaposafiri kwenda mahali, kinachoweza kukuweka salama ni Mungu na nguvu zake. Huyo ndiye anaweza kukuweka salama. Ukimkosa Mungu, ukaikosa nguvu ya Mungu, huwezi kujisimamia. Niombe tusome Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 6. Niombe mtu mmoja nisome hapo. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuone mtu mmoja aliyefaulu kwa sababu alitengeneza njia zake, akamtegemea Bwana, Bwana akampa nguvu za kushinda. Niombe tusome. Mtu mmoja nisome hapo.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yotham alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 16. Na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadoki. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye, isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana. Lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu. Ndiye aliyejenga lango la juu la nyumba ya Bwana, na juu ya ukuta wa Ofeli akajenga sana. Tena akajenga miji katika milima ya Yuda na mwituni, akajenga ngome na minara. Kisha akapigana na mfalme wa wana wa Amoni akawashinda. Na wana wa Amoni wakampa mwaka ule ule talanta 100 za fedha na kori 10,000 za ngano na 10,000 za shairi. Hayo ndiyo waliyomtolea wana wa Amoni mwaka wa pili pia na mwaka wa tatu. Basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Akapitia changamoto nyingi, akapitia vita nyingi, kama vile ambavyo leo tunapitia vita nyingi, lakini kwa sababu alizitengeneza njia zake mbele za Bwana, Yothamu akashinda, Yothamu akafanikiwa, Yothamu akawa na nguvu nyingi kwa sababu alimtegemea Bwana. Leo Wakristo wa leo, watumishi wa leo, tunatamani kushinda, tunatamani hata katika biashara na mambo mbalimbali tufike salama. Lazima tutengeneze njia zetu mbele za Bwana, alafu Bwana na nguvu zake ndiye atakayetuwezesha kushinda vita mbalimbali, kushinda mambo mbalimbali. Lakini tukimkosa Mungu hakika tutashindwa. Leo ninafurahi ninapoona Yerusalemu kuna watu wana biashara kubwa, kuna watu Mungu amewabariki, lakini kwa sababu wanajua siri, wanaendelea kumtumikia Mungu. Biashara zao si chochote, wanaendelea kumwangalia Bwana. Kuna watu wana kazi zao nzuri, lakini wanamwangalia Bwana. Haleluya, haleluya! Na hiyo ndiyo siri. Yothamu akajua Saa nyingine unashangaa, alikuwa ni mtumishi kanisani, eti kapata tu mchumba au kapata mume, anaacha huduma. Na anaacha kwa sababu wakati mwingine anapompata yule mume, yeye anahisi ya kwamba yule mume anatosha. Mume hawezi kutosha bila nguvu ya Bwana. Na ndio maana leo unaona ndoa nyingi zina changamoto, ni kwa sababu wako watu walijua ya kwamba akipata mume inatosha. Mume bila nguvu ya Bwana haitoshi. Mume bila nguvu ya Bwana ni maumivu. Haleluya, haleluya. Walioko kwenye ndoa ninachokisema wanakijua. Lazima tumtafute Bwana, tuzitafute nguvu za Bwana, ili nguvu za Bwana zituwezeshe kuyafanya yaliyo makuu. Haleluya, haleluya. Mwaka jana mwishoni pale kanisani nikasikia kufundisha juu ya habari ya baraka zetu kutoka kwa Mungu hupitia kazi tunazozifanya. Nikatamani niwaondoe washirika kwenye mawazo ya kutegemea miujiza miujiza. Hawataki kufanya kazi, wanategemea miujiza. Nikasikia moyoni niwafundishe, niwatoe huko, wajue ya kwamba baraka za kwetu kutoka kwa Mungu zinapitia juu ya yale tunayofanya, kazi tunazozifanya. Nikafundisha kupitia maandiko kabisa, nikasoma maandiko. Baadaye tulipomaliza, baadhi wakanifuata wakasema, baba, hivi kumbe Biblia imejitosheleza mpaka na habari ya kufanya kazi. Mungu ameagiza tufanye kazi. Nikamwambia kama ninyi mnafikiri ni mtapokea pokea tu bila kufanya kazi, haiwezekani. Nikamaliza. Jumapili iliyofuata, wakati waimbaji wanaimba, nimekaa pale madhabahuni, wako baadhi ya washirika ambao wengine ni wana praise, wengine ni waimbaji. Walipokuwa wakiimba, nikasikia moyo wa huruma ukijaa ndani yangu, maana nawajua wengine wanampenda Mungu kuliko kawaida, lakini hawana cha kufanya, hawana kazi ya kufanya. Walipokuwa wakiimba, machozi mimi yanatoka. Nikafika mahali nikasema, Mungu, ninaomba sasa, ninaomba wewe ndio mtoshelevu, ninatamani watosheleze waimbaji hawa wanaokupenda, wanaokutumikia, lakini hawana cha kufanya. Nikaomba kwa uchungu. Nilipomaliza, watu kama 7 hivi, nilipomaliza ibada nikawaita kwa makundi, nikaita wawili wawili, uliza, hivi ninyi mkipata mtaji mkafungua mgahawa mnaweza kufanya biashara? Baba, tuko tayari. Nikamwambia iteni waume zenu. Wakaita waume zao. Nikawauliza, ninyi wa baba, wake zenu wamekuwa ni watu nyumbani, matokeo yake hata ukiugua mke hawezi kukusaidia kwa habari ya vitu vinavyotakiwa nyumbani. Je, mko tayari hawa wamama wakipata mtaji wafanye biashara? Wakasema tuko tayari. Ilikuwa ni Jumapili. Nikawaita na wengine, nikakaa nao, nikamwambia hivi ninyi mnafanya nini? Hamna tunachokifanya. Nikamwambia mko tayari mkipata hata mtaji wa kuchoma mahindi mchome mahindi? Wakasema tuko tayari. Nikakumbuka ya kwamba anayeweza kuwasaidia ni Baba. Haleluya! Nikamwita Mungu. Jumapili ile nikaendelea kuomba, nikamwambia Baba, mimi umeniweka kama kibarua tu, lakini mtoshelevu wa kanisa wa wenye mahitaji ni wewe. Ninaomba nipe pesa niwape hao watu. Huwezi amini, ilikuwa Jumapili. Jumanne nikapigiwa simu na mtu mmoja. Aliponipigia simu akaniambia, mchungaji, naomba tuonane, nina kazi nataka uifanye.
Hii kazi ulioniitia si kwa ajili yangu, ni kazi ambayo inaenda kujibu hitaji ambalo nimempa Mungu. Nikamwambia hivyo hivyo. Baadaye tukazungumza, tulipozungumza tukapata na ile kazi. Nikaita vijana wangu wakaifanya ile kazi. Baada ya kumaliza tukabaki na hela ya kutosha, nikawalipa wale vijana. Baada ya hapo nikawaita wale sasa niliowaweka kwenye makundi watu wawili wawili. Nikawauliza, hivi mgahawa kinatakiwa kitu gani? Akasema, baba, jambo la kwanza ni meza na viti. Jambo la pili kodi. Jambo la tatu mtaji. Shilingi ngapi? Kadhaa. Hizo hapo. Nikaita na wengine, kiasi gani? Hizo hapo. Nikaenda mahali nikachonga majiko marefu yale wanaochomea mishikaki, wanachomea na mahindi. Nikatengeneza yale majiko, halafu nikaanza sasa kazi. Nampigia mmoja, uko wapi? Niko sehemu fulani. Andaa sehemu ya kuchomea mahindi na kuja huko. Naenda pale wanapouza mahindi na nikanunua, nikachukua na hela ya mkaa, nikachukua na jiko na nikawapelekea. Leo wanaifanya kazi vizuri pale kanisani, wakichoma mahindi, wakifanya mikahawa, kwa sababu yuko Mungu mtoshelevu ambaye ametosha. Sasa wanafurahia, wanafuraha. Na kazi yangu siku hizi ni kupita tu nauliza, ehe, mnafanyaje kazi? Mnapata faida? Baba tunapata faida, baba tunapata faida, baba tunapata faida. Lakini ni kwa sababu ya Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mtoshelevu, Mungu ambaye anajua mahitaji yetu, anajua maisha yetu. Wako watu leo wanaacha huduma kwa sababu ya shida, wanaacha kanisa kwa sababu ya shida. Nataka niwaambie, anayetutosheleza ni Mungu peke yake. Kina fulani hao sio watoshelevu. Mtoshelevu wa kweli ni Mungu aliye hai. Haleluya! Huyo ambaye alimfanya Nathani akafanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoshelevu ni moja tu, ni Mungu aliye hai. Huyo ndiyo akiingia katika maisha yetu anafanya na zaidi ya kufanya. Sasa wako watu kisa kakutana tu na mtu fulani, na Juma na Abdala na Hamisi, anamwambia nitafanya hiki, nitafanya kile, anamwamini, anaacha kwaya, anaacha kanisa, anaacha kila kitu. Na kutangazia leo ya kwamba tunaye Mungu mwenye uwezo, Mungu mtoshelevu, Mungu ambaye akiingia kwenye maisha wa baba, wa baba wanatosheleza familia. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, familia yoyote ikimkosa Mungu na nguvu zake, familia hiyo haitoshi kujisimamia yenyewe. Ziko familia leo, baba na mama na watoto ambao wao wanahisi wenyewe wanatosha, lakini leo maisha yaeleweki kwa sababu wamemwacha Bwana. Nataka niwaambie, tukitaka kuwa na familia nzuri, familia zenye utoshelevu, ni pale ambapo familia nzima, baba na mama na watoto, wanamkubali Mungu, wamempa Mungu nafasi. Mungu akikaa hapo anaitosheleza familia. Haleluya, haleluya. Wengine huwa wanafikiri hivi wanapoanza maisha, baba na mama, Lakini pesa ilipoingia Mungu akakosekana, ikawa ni tabu. Nafika mahali watoto wanajuta, baba akipata fedha ni manyanyaso kwa familia. Lakini leo nataka nikwambie mama, katika vitu unavyotakiwa kuombea vya kwanza ni Mungu na nguvu zake kwenye familia yako. Mungu akiwepo hapo, fedha zikija, mtakuwa na amani, mtakuwa na furaha, kwa sababu mtawala sio fedha, ni Mungu. Niombe tusome Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
Bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huisha.
si wa andiko, bali wa Roho. Maana andiko huwa, Roho huisha. Watumishi mlioko hapa, wanafamilia mlioko hapa, sisi wenyewe hatutoshi. Mimi Edward kwenye familia bila Mungu sitoshi. Mimi Edward kwenye kanisa nalochunga bila Mungu na nguvu zake sitoshi. Sasa wako wababa wengine na wako wamama wengine hawaoni haja ya kumtafuta Mungu kwenye familia, na wengine wamefika mahali wanahama saiti zao. Hivi niulize, kwa madereva mnaoendesha magari, Mzee Ngusa, barabara yetu hiyo ina site. Ina site ya kupitia baba, ya kupitia magari kutoka huku kwenda hivi, na ina site ya kutoka magari kwenda huku. Mmoja akihama site akahamia site nyingine, inakuwaje hapo? Magari hapo, nyewe mnaendesha magari, ikafika mahali mmoja akahama site yake akaenda site nyingine, kinachotokea ni nini? Ni ajali. Leo watu wamemwacha Mungu, wamehama site zao. Matokeo yake kwenye familia ni ugomvi, kwenye familia ni shida. Leo kuna wamama wanataka wao ndio watawala kwenye maisha. Wao wanatamani wawe watawala. Wamemwacha Mungu, wamelikosa neno, wamekosa nguvu ya Mungu. Lakini tukirudi kwa Mungu, tutaendesha familia zetu kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa taratibu za Mungu. Leo wako wamama wengine anataka pange hata muda wa kurudi bado. Niliwahi kushuhudia. Ikifika saa fulani uwepo nyumbani, mama anapanga. Lakini changamoto kubwa iliyopo leo, nataka niwaambie, namna alivyotengenezwa mwanaume kichwani mwake ni tofauti na mwanamke alivyotengenezwa. Kama hamjajua, natamani leo mjue ya kwamba Mungu alimwekea vitu mwanaume, halafu akamwaminisha, akamwambia wewe utakuwa ni kichwa cha nini? Cha familia. Akamwaminisha hivyo. Kwa hiyo mwanaume leo anapotembea, hata kama na suruali moja, hata kama hawezi kununua nyama, anaishia kununua utumbo, lakini anaamini yeye ni mwanaume kwenye hiyo familia na yeye ni kichwa cha familia. Ukitaka kujua hilo, uwe na watoto mapacha wawili, wa kiume na wa kike. Halafu itokee hivi, unawaambia kuosha vyombo, utaona hata ka kiume kana msukuma dada yake akaoshe vyombo. Au ukitaka kujua hilo kwamba hata wamama wakati mwingine wanafanyaga makusudi, mmelala usiku baba na mama, kinatokea kitu usiku pale nje, mama amesikia baba amesinzia, mama hawezi kuamka kwamba nimwache baba lale niende nikapambane. Utasikia baba fulani, umesikia pale nje baba fulani. Kwa nini usiende wewe? Kwa nini Haleluya, haleluya, haleluya! Wababa hatutoshi, bila Mungu hatutoshi. Baba bila Mungu hautoshi. Leo wako wababa wana hela, lakini watoto wao wanahangaika. Wamama wanahangaika, lakini ana hela. Ukimkosa Mungu hela haitoshi. Unataka kutosha kwenye familia, omba Mungu, tafuta urafiki na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Sasa unafikiri kwamba ukiwa na hela tumetosha? Watoto wako watakuwa wanavaa viraka na hela unayo, kwa sababu una Mungu, wala usikii uchungu. Familia yako watakuwa wanakula vitu vya ajabu ajabu, na huku una hela, lakini kwa sababu hauna Mungu. Ukiwa na Mungu ni raha Bwana. Mimi pale nyumbani kwangu pale sasa hivi ukija pale nina watu zaidi ya 10 pale nyumbani. Watu zaidi ya 10. Mtu mwingine akifika pale anauliza unaolishaje? Lakini wanapokula nasikia raha. Wakati mwingine natembea barabarani nasema Mungu uhimidiwe, ni wewe unayofanya. Ninapoona wako pale washirika wengine ambao walipata changamoto, walipookoka wakafukuza, nikamwambia njoni baba nawapenda, kaeni nyumbani, na nimetafuta na vitangi nimewapa, wako pale nyumbani. Ninapoona wanakula nasikia raha. Ninapoona wengine watoto wao wanaumwa na wahi kuwapeleka hospitali, maana ninajua yote ni Bwana anayefanya. Mungu. Ukipata nafasi tembelea pale nyumbani, utashangaa wako watu wa kutosha pale nyumbani. Mama mchungaji sasa hivi hafanyi kazi yoyote, wako pale wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanapita hapa, wanapita hapa. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu aliye hai. Mungu mwema, lazima tumkubali. Haleluya, haleluya, haleluya! Nampenda sana Mungu. Mungu ananifanya nihurumie mke wangu. Mungu ananifanya niwahurumie watoto wangu. Mungu ananifanya nitumie hata senti ya mwisho nikatoa kwenye akaunti niwaambie watoto wangu kuleni, na wanapokula nasikia raha kwa sababu upendo wa Bwana ulioko ndani. Haleluya! Sasa we baba, Mungu amekupa hela. Zamani hauna hela, walikuwa wanakula tu dagaa na matembele, na leo una hela, ni hivyo hivyo kweli. Mungu amekupa za nini sasa? Sasa chukua apeleke kwingine, apeleke kwa wengine wenye huruma na familia zao. Inawezekana ni maombi uliyoomba na huyo baba kwa miaka 20 iliyopita, Bwana ameyajibu, halafu unamnyanyasa. Hapo unasema hela zangu nimetafuta nini? Kwani umeanza kutafuta leo? Si miaka yote ulikuwa unatafuta. Wakati umefika Bwana anasema niwabariki, halafu wewe unaanza ubinafsi. Ngoja siku ziishe, ndio utamjua huyo mama kwamba alikuwa hapo, alikuwa na akili, hakuwa mjinga. Haleluya! Ndio utakapojua, utakaposema mama fulani, hebu tafuta tafuta hata tumatembele tule. Mama fulani anatafuta yale matembele, anakula na watoto wake kwa siri, unabaki unabunga. Mama mchungaji, si niseme yale Mungu anasema niseme nikiondokee. Haleluya! Tengeneza mahusiano mazuri na familia. Muweke Mungu mbele, mwamini Mungu, neno la Bwana liweke mbele, halafu ni Mungu atakavyofanya. Nimeyasema hayo kwa sababu nafahamu nilikuwa baba mbaya, lakini Mungu akanitoa kule. Leo nimeona, nilipelekwa nikaenda field nikajua. Ndio maana nayasema hayo, ninajua. Ukiwa baba mbaya utakula mabaya. Ukiwa baba mzuri, hata ukisafiri watoto wanapanga kwenye mama, mpigie baba tuongee naye. Baba, Utakuja lini jamani? Nimetoka jana tu jamani, ndio nimeanza huduma. Utakuja lini baba? Lakini ukiwa baba mbaya, ukiondoka wanasema afadhali Boko Haram kaondoka. Haleluya! Afadhali kaondoka. Na utaona simu napigiwa, ukipigiwa simu ya unafiki. Na wako wadada leo mnaomba Mungu, mnatafuta wachumba, ukimpata usiache kazi ya Mungu. Maana mwingine akimwangalia hata usiku huyo mchumba anamwazia, jana namuona yule mchumba anatosha vyote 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 anatosha. Tena sasa bahati nzuri au mbaya, ajue na kakazi anako mchumba na ana hiki na hiki, yaani mwana anabaki jamani, niombeeni asiniache nioe, asiniache nioe. Halafu akili yake anajua yule anatosha kila kitu. Atatosha akiwa na Mungu, akiwa hana Mungu hatoshi. Haleluya! Kwani wangapi leo wanalia? Tulifanya na masherehe makubwa. Binti anatamani ifike aende. Binti moja tunapatanisha mahali, binti anatuingilia anasema hivi, jamani, analia, ninaomba mkubali mali yoyote atakayowapa, ninaomba mchungaji, hebu niteni mchungaji, ninaomba mchungaji, nampenda sana, ninaomba mali yoyote atakayowapa. Wewe binti tulia, tulia. Usipotulia utaturudia mwenyewe na kusema hatoshi na kusema hafai, lakini wewe mwenyewe ulifanya mwenyewe. Si wako unalia kwani kiume wao mchungaji wako huko tena. Wakati mwingine anakumbuka hata wachumba zao waliowaacha wa zamani, anasema bora ningemkubali yule. Leo analia. Yaani bila Mungu hatuwezi, bila Mungu hakuna anayetosheleza, bila Mungu huyo mke hawezi kutosheleza, bila Mungu huyo mume hatoshelezi. Anayetosheleza ni pale Mungu yuko katikati ya familia. Hapo ndipo utamuona baba akiwa kule nje ni mkali, akifika kwa mume wake, kwa mke wake anampenda, anamweka karibu, maana anajua thamani ya mke wake, kwa sababu Mungu yuko ndani. Mungu ameliweka neno lake ndani, Mungu anamfanya tosheleze. Lakini akiwa kule nje, mpaka watu wanamwambia hivi, mama fulani, mbona mume wako ni mkorofi, ni mkali, inakuwaje yeye ule ukorofi wa mume wake hauoni? Kwa sababu gani? Mungu aliyoko ndani ameweka huruma ndani ya mwanaume. Anapomwona mke wake anaanza kuvaa nguo zilizochakaa, anajisikia vibaya, anahisi ni yeye, maana ameaminiwa. Anapoona mke wake anasarara kutafuta mboga na hela ameficha, anasikia huruma, anaiachilia ile pesa, inanunua mboga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sisi wenyewe hatutoshi. Watumishi tusipokuwa na muda wa kuomba, sisi wenyewe hatutoshi. Majina ya kuitwa mchungaji, hilo ni jina, na kutosha ni kitu kingine. Majina ya kuitwa wazee wa kanisa, hilo ni jina, na kutosha ile nafasi ya uzee wa kanisa ni kitu kingine. Wakati mwingine lazima tuachilie vyakula, tusikie pale nyumbani wanakaanga vitu vizuri ulivyonunua baba mtumishi wa Mungu, wanavikaanga, lakini unasema namtafuta Bwana kwa siku tatu hizi ili Bwana anitosheleze. Sasa mtumishi mwingine kangaza niko nako, anataka na ngazi kubwa, halafu kutafuta namna ya kutosheleza ile huduma hajui, lakini anatamani tena. Wakati mwingine anasema mchungaji wetu naona hili vizuri, mimi ningepewa mchungaji kwa mwezi hata mmoja tu wangenikubali. Wewe unakaa miezi 6 Alafu unataka utumishi wenye nguvu, unataka ukipita mahali na mapepo ya kukimbia, lakini huko haiwezekani. Anayetutosheleza ni Mungu, na Mungu hatupati hivi hivi. Kewewe hivi hivi unaamka unapiga supu, unapiga chapati, unapiga na makuku ambayo hata nyumbani familia yako kule hawali. Wewe unaenda mahali unapiga supu ya kuku, unapiga chapati, halafu kule nyumbani wanakula makopa, halafu unasema mimi ni mtumishi. Hey, Mungu sio mjomba. Mungu sio mjomba. Mungu ni Mungu ambaye anajitosheleza na anajua maisha yetu, anajua mtumishi Edward ana lengo la kunitumikia, ili anipate lazima ingie gharama. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, kanisa lolote likimkosa Mungu na nguvu zake halitoshi kujisimamia ipasavyo. Si kanisa liko hapa? Si ni kanisa jamani? Si ni kanisa? Sasa kuna wengine unakuta ni mshirika, hana muda wa kumtafuta Mungu, halafu anataka nguvu za Mungu azikute tu kanisani. Hizo nguvu za Mungu zinatoka wapi? Na wengine ndio imefika mahali sasa, wakisikia kuna nabii kule yupo, kuna fulani kule yupo, kuna mtumishi mpya kaja yupo. Kanisa lazima tufike mahali kila mmoja mwana kanisa ajilinde, ache dhambi, kila mmoja amtafute Mungu na nguvu zake. Utakuwa unasema kanisa lile halina Mungu, wewe ndio hauna Mungu. Kanisa lile madhabahu hiyo haina Mungu. Kanisa lile halina Mungu. Kumbe wewe ndio hauna Mungu. Kwa hiyo kanisa lazima ifike mahali tumtafute Mungu. Wale mnaofanya biashara, wale mnaofanya kazi, kule kwenye kazi zenu mjilinde na muwe na Mungu kule kwenye biashara, ili unapokuja kanisani unakuja na Mungu wako na nguvu zake, sio kusubiri kama mchungaji. Mchungaji. Wengine inafika mahali Jumapili akisikia mchungaji hayupo, inafika mahali akisikia mchungaji hayupo hata kanisani haendi, maana anahisi mchungaji peke yake ndiye ana nguvu, lakini kumbe nguvu yeye mwenyewe mshirika alitakiwa kuwa nayo. Analindwa na nani sasa kama hana nguvu? Analindwa na nani? Nguvu ya Mungu ni ya kila mtu aliyeokoka. Nguvu ya Mungu inataka watu waliotengeneza njia zao na Bwana. Nguvu ya Mungu inakaa hapo. Siku hizi mpaka tumefikia hatua wachungaji, tukitaka kutoka hatuwaki. Leo mimi na Jumapili ya 4 siko kanisani mama, lakini siachi. Wakifika na baba na leo hayupo. Ukiaga tu utasikia wanaambizana kabisa, mchungaji wiki hayupo. Wengine wanakaa nyumbani. Sasa hivi siku nikiondoka nikafa inakuwaje? Ndio mwisho wa maisha yangu. Lazima tufike mahali kanisa tutunze nguvu ya Mungu, tutafute Mungu. Yaani fike mahali kina Maraso huko pale kazini kwako kwenye kituo unazunguka pale, kuna nguvu ya Mungu inakuzunguka. Akija mtu anataka kuchezea, hakutani na wewe, anakutana na nguvu ya Mungu iliyokuzunguka mahali pale. Ifike wafanya biashara mlioko hapa kina mama Idani, kwenye biashara nguvu ya Mungu iwepo. Akija mtu kutapeli, kufanya vitu, akutane kwanza na nguvu ya Mungu. Mithali 8, Mithali 8, 17 hadi 18.
Mithali 8:17 hadi 18. Nguvu ya Mungu na Mungu vya Mungu. Kina Steve hapo mnaendesha magari, wakati unaendesha gari lako lile, nguvu ya Mungu iko mle. Hata kama kiingia mfanyakazi mwenzako kwenye ile gari umebeba, hawezi kufanya chochote, maana iko nguvu ya Mungu ndani ya gari unaendesha.
Mithali 8
17 hadi 18.
nitasoma.
Yeah.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kwa bidii wataniona. Soma mstari wa 18.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo, haki pia.
Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Mungu anasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa wewe unataka bidii ya mchungaji ndio utumie kumwona. Yeye anasema moja kwa moja, wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Sasa leo mtu anakuwa ni mvivu. Kwenye michango kanisani mzembe, kwenye usafi kanisani mzembe, kwenye kwaya kanisani mzembe, kwenye vitu vya kanisani mzembe. Alafu mtu anakaa kanisani anasema mimi Mungu simuoni. Anaposikia kuna mtumishi fulani na mahali fulani, anasema ngoja nimfuate. Anapoenda pale, mtumishi anapoomba Mungu anamsikiliza, lakini Mungu anapomtizama huyu mshirika kwenye usafi kanisani mzembe, kwenye utoaji mzembe, kwenye zaka mwizi, kwenye nini mzembe, utamuona wapi? Utamuona wapi? Maana Mungu ni Mungu ambaye amelitoa neno lake na analisimamia. Kwa hiyo sisi watumishi tunapoomba, Mungu anamuona huyu mtu, lakini anapotaka kumjibu anarudi kwenye neno lake ya kwamba nimesema wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Ngoja nione huyu kwenye matoleo yake na bidii hana, huyu kwenye usafi kanisani na bidii hana, kwenye maelekezo kanisani na bidii hana. Utamuona wapi? Utamuona wapi? Maana wakati mwingine hata kwa biashara fulani aliko nako mtu kana thamani kuliko Mungu. Hebu nalijua hilo. Kuna watu wana simu zina thamani kuliko Mungu. Biblia uwezo wa kuinunua hana na wala hana mpango, lakini masimu likivunjika inanunua lingine, likichoka inanunua lingine. Lakini Mungu anafika mahali anaangalia, anasema huyu mtu anasema ananipenda kweli, hivi vitu vya mwilini anaviboresha, lakini mimi vifaa vyangu hamna. Hapo akianza kuimba nakupenda, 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 anaimba mpaka machozi. Nenda kwenye viashiria vya kumpenda Mungu, havipo. Havipo. Mungu anapoangalia huyu mtu ananipendaje, amedhamiria kweli au ananipenda kwa mdomo? Mbona hata vifaa vyangu hanunui? Mbona Biblia imechakaa habadilishi? Lakini simu anabadilisha mwaka kwa mwaka. Natamani leo umwambie Mungu, mimi nimegundua sitoshi. Mimi baba wa familia fulani nimegundua sitoshi. Mimi mwimbaji fulani nimegundua peke yangu sitoshi. Mimi mama mzee wa kanisa nimegundua bila wewe sitoshi. Niombe tusimame. Niombe tusimame. Niombe tusimame. Niombe tusimame. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Niombe tuimbe.
Basi wewe basi ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa kupewa sifa.
Natamani kila mmoja aende mbele za Bwana. Natamani kila mmoja aende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi sitoshi peke yangu, sitoshi. Mimi kama mama kwenye familia peke yangu sitoshi bila wewe. Mimi kama baba sitoshi, mimi kama mwimbaji sitoshi. Tutasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema Sitoshi kwenye familia yangu, sitoshi kwa kanisa lako, sitoshi kwenye huduma yangu, sitoshi. Mwambie Bwana nakuhitaji wewe. Baba mfalme mwema, watoto wako tuko hapa Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako Baba, asante kwa uaminifu wako. Ni kweli umesema ya kwamba utoshelevu wetu uko mikononi mwako, tukikukosa wewe hatutoshi Bwana. Tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mungu wetu, uwe utoshelevu wetu. Tunakuhitaji Mungu wetu, uwe utoshelevu wetu. Mimi mchungaji Edward sitoshi bila wewe, hata katika familia ninapungua bila wewe, kwenye
Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, vinywa vyetu, Isaya akasema, mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ndio maana nimejichafua. Baba, katika jina la Yesu, ponya vinywa vyetu Bwana, ponya vinywa vyetu Yehova, ponya mawazo yetu Baba, ponya fikra zetu Bwana, ili uweze kupata neema ya kutusemesha na kusikia. Maana kama hatuna maneno mema, hatuwezi kusikia maneno yako, hatuwezi kufanya unayotuagiza. Lakini asubuhi ya leo Baba umetukumbusha, Baba umetusemesha, kila mmoja kwa nafsi yake. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Baba, umenena katika neno lako, tusishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Roho Mtakatifu, husika katika familia zetu pia. Hakuna amani kati ya watoto na baba, hakuna amani kati ya mama na watoto, hakuna amani kati ya baba na mama. Ee Mungu wa mbingu na nchi, turehemie Baba, turehemie mwana wa Mungu aliye hai. Lakini tuko tuna makundi mbalimbali katika utumishi. Tunakuhitaji Bwana, ututetee. Tunahitaji Baba mkono wako kati ya kwaya na kwaya, kati ya mwimbaji na mwimbaji, kati ya mtumishi na mtumishi. Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuhurumie Yesu, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Tunapotoka katika nyumba yako Bwana, hatuyafanyi yale ambayo unatuagiza Bwana, kwa sababu midomo yetu ni michafu, midomo yetu ni michafu, midomo yetu ni michafu Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, tuhurumie, tuhurumie Baba, tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Tusamehe Yesu, tusamehe mwana wa Mungu. Neno lako linasema katika Zaburi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, aketie katika baraza la wenye mizaha. Mungu wangu na Baba yangu, naomba rehema kwako, naomba uturehemu Baba. Neema yako Baba itufunike na kutusamehe. Yule adui huja kuondoa yale yaliyoko moyoni. Neno lako Baba lililopandwa mioyoni mwetu likae. Neno lako linalopandwa Baba lidumu. Neno lako linalopandwa Baba lizae matunda mema. Tunakataa Baba juu ya roho za vishawishi vibaya vinavyovunja imani ya Kikristo. Tunakuwa sawa na wapagani wasiokujua wewe. Baba, naomba rehema kwako, tuhurumie Baba, tusamehe mwana wa Mungu aliye hai. Safisha familia zetu, safisha nyumba zetu Baba, safisha mmoja mmoja. Tukumbushe kwamba Baba tuko safarini, tunakokwenda tumekaribia. Tutaingiaje katika ufalme wako Mungu kama hatusikii na kulitii neno lako? Neema na rehema yako Mungu tusaidie, katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. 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 Sasa niseme kaneno kadogo tu. Kadogo tu. Kwamba kuanzia leo, mama uliyekuwa unamjibu mume wako kama mtoto wako, usirudie tena. Sawa jamani? Kila mmoja kae saiti yake. Sawa? Kuna mama wengine anamjibu mume wake kama mtoto wake. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la pili, Baba yetu Mzee Shija pamoja na kanisa ni watu wa umisheni, si ndio jamani? Kanisa la Yerusalemu si ni kanisa la umisheni linalofanya kazi ambazo Yesu ameagiza za umisheni, si ndio jamani? Paulo alifanya kazi za umisheni, na alipofanya kazi za umisheni, kwa wale mnaofuatilia historia ya Paulo, alifanya kazi za umisheni, na katika kufanya kazi za umisheni alipofungua makanisa madogo machanga, makanisa yale makubwa ndio yaliyomsaidia Paulo kueneza umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tuko tayari kwa ajili ya kazi ya umisheni? Sasa baba yetu Mzee Shija pamoja na mama pamoja na baadhi ya wazee wa kanisa wakiwa watu kama 6 au 7, wiki hii wanaenda kwenye kazi ya umisheni kule Mwanza. Mwanza si tulifanya umisheni jamani? Tumempeleka Abednego kwenye kazi, si tunafahamu? Tunafanya umisheni kanisa la Yerusalemu. Baba, mama na wazee wa